Mbunge huyo amesema hayo katika kazi za ujenzi wa darasa jipya kwenye skuli ya msingi na maandalizi Kibweni, na kusisitiza lazima wazazi wafuatilie maendeleo ya elimu ya watoto wao ili kuhakikisha wanasoma.
Lakini sasa tunatarajia tunaweza tukatumia milioni 10 mpaka 15 pamoja na kuwezeka, na hizo fedha ziko tayari.
Amesema serikali bado inahitaji wataalamu zaidi na inatumia kiasi kikubwa kuwekeza katika sekta hiyo ikilenga kuwapata wataalamu hao wazalendo. Akizungumzia upatikanaji wa maji safi na salama katika jimbo lake, mbunge huyo amesema ameshachimba visima 7 na anatarajia kuchimba vingine ili kukabiliana na tatizo la uhaba wa maji hasa katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Swala la maji tatizo sugu. Sasa katika jimbo langu nimejipanga, kila shehia nitachimba kisima kimoja.
Wazazi walioshiriki katika kazi hiyo wamewaomba viongozi wao waendelee kutatua changamoto mbalimbali zinazowakabili ikiwemo barabara za ndani.
Tunamshukuru mbunge wetu wa jimbo la Bububu na Mtoni Bi Mwantakaje kwa mambo anayoyafanya.
Kwanza ni skuli yetu ipo wazi, tatizo la uzio, tunahitaji uzio katika skuli yetu kwa sababu tu kuna mambo mengi yanafanyika kwa kuwa skuli yetu ipo wazi.
Zaidi kwanza hapa kupata ongezeko la madarasa kwa wanawetu, kwa wanafunzi wetu, kwa sababu tuna changamoto kwa muhula huu ambao umeanza mpya, ingawa tangu zamani zipo changamoto, lakini kwa muhula huu wa mwaka mpya kuingiza watoto wapya tumekuwa na changamoto kubwa ya wanafunzi.
Mwajuma Khamis, ZBC.
Mkurugenzi mtendaji wa Kamisheni ya kukabiliana na maafa Zanzibar, Shaban Seif Mohamed, ametoa ushauri huo wakati akiwa katika ziara maalumu iliyowashirikisha kamati ya ulinzi na usalama wa wilaya Kaskazini B ya kukagua maeneo yaliyoathiriwa na upepo huko Kilombero. Aidha, mkurugenzi huyo amewaomba wananchi kuwa makini katika uwekezaji wa mapaa ya nyumba zao ili ahimili upepo na wachane na utamaduni wa kulaza mabati, hali inayosababisha athari ya upepo unapotokezea.
Wananchi, mimi naomba tu kwamba kwanza wazingatie swala zima la ujenzi wa nyumba ambazo zinaweza angalau zikaweza kupambana na upepo. Kama unavyojua kwamba Mwenyezi Mungu akiandika kitu akiandika, lakini kuna ujenzi huu wa lintel kiasi ambacho inakuwa rahisi upepo ukija unaizuia mabati. Kwa hivyo naomba wananchi kwamba wanapojenga nyumba kama na kuwezeka bati, basi pamoja na hali ya maisha ile walionayo, lakini wazingatie zaidi ujenzi ambao unaweza ukaweza kuzuia kupambana na maafa, hasa upepo unapoweza kutokea.
Naye mwenyekiti wa kamati ya maafa Sheha wa Shehia ya Shehia Kilombero, Mohamed Haji Faki, amesema kupitia kamati yake shehia imejitahidi kuchukua hatua za kuwasaidia wananchi walioathiriwa na upepo huo kwa kuwapatia makazi.
Sana kama nyingine nyumba zilikuwa zimeondoka mabati juu, tukaweza pale wengine muda ule tukafunika funika, wengine hawajui malazi, tukaweka sehemu fulani hivi zinazokubalika, wakawa wameishi mpaka asubuhi yake.
Bwana Taufiki Masudi Juma wa Shehia ya Kilombero ni mmoja wa waathirika wa upepo huo. Ameiomba serikali na wadau wengine kuwasaidia kupata vifaa vya ujenzi ili waweze kurejesha hali hiyo kutokana na athari zilizowapata. Wakati huo huo, mkurugenzi mtendaji katika ziara yake amefika eneo la Uroa wilaya ya Kati Unguja kujionea nyumba nyingine zilizopatwa na athari ya upepo. Jumla ya nyumba 60 zimeathiriwa na upepo katika wilaya Kaskazini B na nyumba 19 kwa upande wa wilaya ya Kati, ambapo umesababisha athari ya miundombinu ikiwemo ya huduma za umeme. Nikiripoti ni Shadia Mohamed, ZBC.
Waziri wa Afya Hamad Rashid Mohamed ametoa kauli hiyo wakati akifungua mkutano wa mapitio mkakati mkuu wa afya, ambapo amesema mchakato wa mabadiliko hayo utashirikisha sekta mbalimbali hapa nchini. Amesema mabadiliko ya sekta ya afya utakwenda sambamba na udhibiti wa dawa katika vituo vya afya, kwani dawa nyingi zinazotolewa na serikali haziwafikii wananchi kama inavyokusudiwa.
Kuifanyia mapitio sekta ya afya kwa lengo la kuboresha, kuziimarisha afya za wananchi, hususan wanawake, watoto na makundi maalum. Mchakato wa mabadiliko unahusisha kushirikisha sekta mbalimbali kwa madhumuni ya kuziimarisha afya za wananchi.
Mkuu wa wizara hiyo Asha Abdalla amesema katika mkakati wa mabadiliko ya sekta ya afya utalenga katika kuimarisha huduma za afya hususan katika maradhi yasiyoambukizika.
Tumeweza kupiga hatua katika kupunguza vifo vya watoto chini ya miaka 5 pamoja na vifo vya watoto wachanga, ingawaje bado hali sio nzuri sana na tunahitaji kufanya kazi zaidi ili kupunguza zaidi vifo hivyo.
Mwakilishi wa shirika la idadi ya watu duniani kanda ya Tanzania, Jacqueline Mahon, amesema shirika lake litaendelea kuisaidia Zanzibar katika sekta ya afya ili kupunguza vifo vya kina mama na watoto.
Together to see what does success look like, what are the drivers. We can make a sizable and positive difference in the health and well-being of the people of Zanzibar.
Nikiripoti mimi Zuhura Mgeni wa ZBC.